Hujafika kwa Chuwa, ninyi si amewasaidia kuendesha kesi na mwisho kesi mkashinda.
Ndio. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Mkashinda, wakasemaje mahakama?
Mahakama wakasema tuendelee, wakatuongezea kaeneo kale barabarani. Tulikuwa tumefika pale kwenye mti pale, wakatuongezea kaeneo kangine, wakasema tufike mwisho hiyo barabara.
Kwa hiyo ile mahakama ikasema eneo lako hili pamoja na hilo lingine, wakawaongezea.
Tufike, ndio. Ndio, wakatuongezea kapande.
Wakati huo Edward Chuwa akiwa ndiye wakili wenu.
Ndio wakili mheshimiwa.
Baada sasa kesi hiyo kuisha, nini kilifuatia?
Sasa ilipoisha tu alinifungulia kesi ambayo si ya kweli.
Ilikuwa ni kesi gani? Kesi kuhusu nini?
Alisema kwamba mimi nimevamia eneo la heka moja shamba lake.
Eneo lipi? Eneo lipi?
Hakuonyesha ile, alisema nilivamia heka moja ya kwake.
Ambalo ni hapa.
Lakini haieleweki kwamba ni hapa.
Sawa, sasa ni hapa au ni wapi?
Ndio. Ni hapa hapa.
Akasema kwamba hapa umemvamia.
Nimemvamia.
Wakati alikuwa anakuwakilisha kesi mahakamani.
Akasema mimi nimevamia.
Yaani kuna vielelezo mheshimiwa, vielelezo mpaka mimi nimekuja huku.
Vielelezo vipo vingi mheshimiwa.
Ngoja mmeze wewe amalize kwanza. Kwa hiyo wewe yeye Edward Chuwa alikuwa ni wakili wako.
Ndio. Ndio.
Anakuwakilisha mahakamani kukusaidia kutetea eneo hili ambalo ni la kwako.
Ndio. Eneo hili. Ndio mheshimiwa.
Na mahakama ikasema ni eneo la kwako.
La kwangu.
Sasa baada ya mahakama kusema ni la kwako, Edward Chuwa akaibuka akasema anakudai eneo hili.
Ndio. Nimemvamia. Ndio.
Sasa nakudaije wakati alikuwa la kwake?
Tena anasema nimevamia mwaka 2020 mwezi Desemba.
Umevamia mwaka 2020 mwezi Disemba.
Ndio. Ndio. 2020.
Wakati mwaka 2000 kuna kesi na chama cha ushirika na hajajitokeza na yeye hakuwa sehemu ya hiyo kesi.
Ndio. Hajajitokeza. Hakuwa sehemu ya kesi mheshimiwa.
Sasa wewe ilikushangaza, wewe ilikufanyaje?
Nilishangaza yani kidogo nife kwa sababu nililazwa kwanza hospitali baada ya kuja kuona kwamba nyumba yangu imevunjwa, sina makazi na mgonjwa na kijana wangu mgonjwa siku nyingi amelala tu hapo kitandani, nyumba imevunjwa ghafla na vitu vyangu vingi vimepotea. Hata ile nyaya za umeme ameondoa. Zile nyaya za umeme ameweka kule, miundombinu wote wa umeme, hata zile nyaya wakaondoa zote huko ndani. Hapo palikuwa na mahindi, haya hapa alibeba. Haya hapa alikuwa ameshakomaa kauka kabisa. Siku ya kuvunja alifeka yote akaweka kwenye magari akaondoka naye.
Akawaibia manake sasa.
Ndio akaiba, akayachukua.
Mmenisikia jamani huku?
Mheshimiwa, kwa kweli hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Mimi mwenyewe na shida kubwa. Nalala hapa nje tangia tarehe 14
Ya mwezi wa kwanza.
ya mwezi wa kwanza. Niko hapa nje nalinda ng'ombe asitoke, ng'ombe asiibiwe, nguruwe asiibiwe, mabanda yamevunjwa. Nimejaribu kuzuia zuia wale wanyama wasitoke wakaribu kwenye mashamba ya watu. Kwa hiyo nina kazi ngumu na bado natakiwa niende kazini. Asubuhi nikiamka niende kazini, nikirudi jioni nije nikae hapa.
Kazini kwako ni wapi?
Kazi yangu ni Boro. Mimi nafundisha shule ya msingi Boro.
Wewe ni mwalimu.
Mimi ni mwalimu.
Pole sana mwalimu.
Lakini wanafunzi wananishangaa nalala nje. Nimedhalilishwa mheshimiwa.
Pole sana.
Nimedhalilishwa kabisa. Asante.
Hiyo mama.
Lakini kabla ya kuja kwako, mimi mheshimiwa alinituma kuja kuhakiki kama ni kweli, ili nisiongee vitu hewani.
Sawa sawa.
Nikaja hapa Ijumaa, nikaangalia, nikachukua na video ambayo nilimrushia mheshimiwa.
Sawa.
Basi nikamuuliza wewe una balozi? Akasema ndio ninaye. Akasema tena yule, nikaenda kwa balozi kingumugumu hivyo hivyo, maana haya sio mambo yetu. Si kazi yetu ni kusali.
Sawa sawa.
Nikaenda kigumugumu hivyo hivyo, nikamsalimia, hodi, karibu.
Huyo balozi.
Habari za nzuri. Nikasema samahani, mimi nimekuja kuangalia nyumba ya huyu ni ndugu yangu ilivyovunjwa, sikuwa na shida nyingine, nataka nikusalimie. Sawa. Kwa heri. Haya, hakuonyesha kitu chochote, yani hata kule kusikitika baba, kama wewe ulivyosikia kule ofisini ukaumia ukaamua kufanya ziara yako kuja hapa. Basi sisi tukaondoka, nikamrudishia mheshimiwa Dodoma. Mheshimiwa ndiye akasema ngoja akutafute. Ndiye akakutafuta, bahati nzuri na wewe ukawa uko tayari kuja kutusikiliza. Kumbe mimi nakushukuru sana kwanza kwa ghafla kuamua kuja hapa, maana ni juzi tu tumekuja kwako. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu na ufunikwe na damu ya Yesu.
Amina.
Maana kama mtu anajihakikishia kwamba yeye hata Mungu amuogopi, basi ni muumbaji wetu, kumbe akulinde, asije akakupitia njia zingine.
Amina. Amina, amina. Sasa jamani, mzee Mushi, wakati nyumba hii inavunjwa ulikuwepo?
Sikuwepo mheshimiwa.
Hukuwepo. Hukuwepo.
Sikuwepo mheshimiwa.
Balozi yuko wapi hapa?
Hapa kama mtoto atafanya fujo sisi tutamchukua.
Wewe lakini si mkazi wa hapa siku zote.
Ndiyo mheshimiwa.
Swala lililofanyika kwa huyu uliona ni sawa?
Mheshimiwa, mimi ni kama mjumbe huwa naletewa barua namletea. Nilimletea summons ya kwenda mahakamani baada ya mgogoro wao na huyu bwana hakwenda. Akakata. Kwa ile kesi iliendeshwa upande mmoja na mpaka ikaisha na hukumu ikatolewa.
Yeye bila kuwepo mahakamani.
Bila ya kuhudhuria mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Lakini ile eneo unafahamu kwamba ni la huyu.
Siwezi kulifahamu vizuri mheshimiwa. Eneo hili nafahamu lilikuwa la mzee Pantaleo wa waya zamani mheshimiwa.
Wewe umekuja hapa mwaka gani?
Miaka mingi mheshimiwa.
Miaka mingapi?
Kama 40 hivi.
Huyu amekaa hapa miaka mingapi?
Siwezi kukumbuka hata kuzaliwa kwake.
Huyu sio jirani yako?
Mimi ninafahamu mheshimiwa.
Huyu sio jirani yako?
Kwangu ni wapi sasa?
Kwake ni wapi huyu?
Kwake palikuwa hapa na hapo chini mheshimiwa.
Palikuwa hapa na wapi?
Na huko chini.
Chini wapi?
Hapo kwa mama yake anakokana alikojenga nyumba zake.
Hapa wewe unaishi wapi? Umbali gani kutoka hapa?
Mimi naishi barabara ya chini ya lami.
Kilomita ngapi kutoka hapa?
Kama moja mheshimiwa.
Kama moja kutoka hapa na kwako ni kilomita 1.
Ndio. Inaweza ikawa chini ya lami. Chini ya kochani.
Kwa hiyo hujui huyu amekaa hapa miaka mingapi?
Namfahamu miaka mingi sana mheshimiwa.
Hii nyumba amejenga nani?
Miaka mingapi? Amejenga nani hii nyumba?
Yeye mwenyewe.
Ye mwenyewe.
Ndio mheshimiwa.
Na huyu chuo?
Huyu chuo hajajenga nyumba hapa.
Amewahi kuishi hapa Chua?
Hapana.
Kwa miaka yako ambayo umekaa hapa 40.
Hajawahi kukaa hapa.
Chua umeishi kwa muona hapa? Sasa kwani unataka kuongea tena kama vile wewe sio mtu mzima?
Hapana mheshimiwa, mimi sio kwamba
Jamani, mmemsikia huyu? Anachokiongea ni sawa, mnamwona yuko sawa sawa huyu?
sina matatizo yoyote.
Huyu kiongozi mkandamizaji.
Mheshimiwa, kama huyu akukataa samasi, hii masuala yote yasingetokea.
Naye ni dhulumaji.
Nimepewa hela na nani? Mbona unasema nimepewa hela na nani?
Ni chain moja.
Hapana mheshimiwa.
Alipewa uongozi na nani huyu?
Hatuna imani naye. Ni cheni moja hiyo hiyo. Hapo kuna mzunguko mheshimiwa. Wewe fuatilia tu utaona.
Kuna mzunguko wa uzurumaji.
Ndio mkubwa.
Anahusika hivi. Yule anahusika kabisa.
Hamna mheshimiwa.
Anahusika,
Wala hakusaidia lolote.
Anahusika. Unaitwa nani bana jina lako?
Agustino Alois Mushi.
Amesaidia nini jambo hili?
Unaitwa
Agustino Alois Mushi.
Agustino Alois Mushi.
Ndio mheshimiwa.
Amesaidia nini sasa kama kiongozi?
Mimi mheshimiwa siwezi kukatili amri ya mahakama.
Umepewa dhamana na wananchi.
Mimi amri ya mahakama siwezi kusema kwamba nyie acheni kwa sababu mahakama ishatoa amri mheshimiwa, mimi nitafanyaje?
Sasa mbona unaongea maneno kama vile kama huyu mzee hajaishi hapa? Mtu anaitwa Edward Chua, naambiwa ni mwalimu anayefundisha law school. Law school ni shule inayofundisha watu wanaotarajiwa kuwa mawakili. Mawakili wa kuja kutetea wananchi. Mawakili ambao kazi yao ni maafisa wa mahakama, ni wasaidizi wa mahakama wakati mahakama inapokuwa inatenda haki. Kwa kweli nilipopata hizo taarifa mimi nilisikitika sana, nikasema siwezi kuacha, lazima nije nione eneo lenyewe, lakini niwasikilize na wale majirani wanasemaje.
Asante.
Kwa hiyo mimi nimekuja kwa kweli kwa ajili ya kuitika wito kwanza wa sister, baada ya kuwa amepata hiyo huruma. Sister, pole sana, lakini Mungu atakubariki kwa huruma zako hizo. Lakini na mzee Mushi nikupe pole sana kwa haya yaliyotokea, na majirani wa mzee Mushi wote nawapa pole, kwa sababu inaonekana mmeteseka kwa muda mrefu kwa mtu huyu mnayemtaja anaitwa Edward Chua.
Asante sana mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Si ndivyo mnaniambia?
Ndio mheshimiwa.
Maana sio maneno yangu.
Hapana.
Mimi najaribu kukoti maneno ambayo mmeyasema kuhusiana na mateso mnayoyapata kutokana na huyu Edward Chua ambaye ni wakili wa kujitegemea, lakini ni mwalimu anayefundisha watu wanaotarajiwa kuwa mawakili, maafisa wa mahakama na wasaidizi wa utoaji wa haki.
Ndio mheshimiwa.
Hicho kitu kwa kweli nadhani hakiwezi kuvumilika. Inaonekana yeye ndiye amewasaidia kwenye kesi hii mpaka mkapata ushindi, mpaka mahakama ikasema wewe una haki hapa na wewe bwana una haki wapi kwako, na wewe una haki kwako na wengine, si ndio?
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Ndivyo mnavyoniambia.
Sawa.
Lakini ndivyo na kumbukumbu zinavyoonyesha. Ghafla huyu Edward Chua ameibuka kudai kwamba eneo la kwako bwana Everest Mushi alilokuwa anakusaidia kutetea kwamba ni lake.
Ndio. Ndio. Ni lake.
Si ndivyo kilivyotokea?
Ndio.
Ndio.
Maana ndivyo kumbukumbu zinavyonionyesha.
Ndio mheshimiwa.
Hiyo ni sahihi?
Sio sahihi mheshimiwa.
Jamani, kwa wale mnaoweza kusikiliza masuala ya haki, hiyo ni sawa?
Hapana. Sio sawa mheshimiwa.
Mimi naomba mnisaidie. Mama wa TAKUKURU, si uko hapa? Kamanda wa TAKUKURU wa mkoa wa Kilimanjaro, naomba uchukue hili swala ulifuatilie kwa ukaribu sana. Haiwezekani hata kama ni swala ambalo limeenda limepita mahakamani, lakini kama baada ya mahakama kuamua kuna dhuluma inaonekana imefanyika, ni lazima hatuwezi kuwa serikali kakaa kimya. Mimi naomba kamanda uchukue hili na RPC, tafuta watu wako wa upelelezi, timu yako ya intelligence ifanyie kazi swala hili.
Nafuatilia. Sahihi. Tunashughulikia.
Na mimi nitapenda nipate kwa kweli majibu ndani ya muda sio mrefu sana, na ikiwezekana usiende hata makao makuu.
Sahihi.
Muhusishe mkurugenzi wako wa TAKUKURU ukiona inakusumbua huku. Najua anaweza kulemea lemea huko akupa maneno maneno. Wewe muhusishe Mkurugenzi wako wa TAKUKURU naye afuatilie kwa kweli. Hili ni swala haliwezi kuvumilika.
Sawa mheshimiwa.
Lakini kimaadili tu mbona sio sawa? Yaani mtu alikuwa wakili anatetea haki ya mtu, alafu anataka haki hiyo hiyo ihame kutoka kwa huyu imhamie kwake. Mbona mimi sioni kama ni sawa? Lakini sasa baada ya hii kesi ya ardhi kuisha, kesi ya mahakama kuu kuisha, huyu wakili amekwenda amefungua shauri kwenye baraza la ardhi kudai ardhi hiyo hiyo ya huyu mzee ambaye alimsaidia kutetea na kushindia.
Ni kweli.
Amekwenda alafu sasa na utaratibu uliotumika kule kwenye baraza la ardhi, naliona kama nao kuna mgogoro, kuna kitu fulani kilichezwa huko.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli mheshimiwa.
Haiwezekani huyu mzee shauri limefunguliwa baraza la ardhi, ndani ya muda mfupi uamuzi limesikilizwa, mzee mwenyewe haitwi, anaambiwa ameitwa, wito wala haujamfikia, lakini wakaamua eti wasikilize upande mmoja.
Kumbe sijaitwa mheshimiwa. Ndio.
Huo upande mmoja sawa, wamesikiliza, ni utaratibu, lakini si lazima baraza litakiwa lijiridhishe kwamba hiyo summons kweli imemfikia na zile hatua zote za kuhakikisha kwamba summons zinamfikia zitakiwa zimefuatwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kamanda, mimi nafikiri kati ya mambo ya kufuatilia pia ni pamoja na utaratibu mzima uliotumika katika uendeshaji wa shauri. Lakini kingine, hata walipoomba kwamba basi baraza lisimamishe utekelezaji, inaonekana kuna kitu kilifanyika katika kuhakikisha kwamba huyu mzee haki yake haipati, mpaka nyumba imevunjwa, kitu ambacho sidhani kama ni sawa. Katika mazingira nayo yaliyozunguka swala hili yanahitaji kufanyiwa ufuatiliaji wa karibu. Kamanda, mimi naomba ufanye kazi hiyo haraka, na RPC naomba wote shirikianeni, vyombo vyote vya dola shirikianeni. Hata afisa usalama naomba msaidiane ili hili swala tupate ufumbuzi wake. Niko serikali ingie gharama kuhakikisha kwamba unasaidiwa, kuhakikisha kwamba haki yako inapatikana.
Amina baba.
Unanisikia?
Ndio baba.
Asante.
Asante.
Sisi tutasimama, kama ni kumlipa wakili, ofisi yangu itamlipa ili afanye nini?
Asante.
Afuatilie haki yako.
Sawa baba, asante sana. Asante baba.
Unanisikia?
Asante baba.
Haiwezekani serikali tuache tu watu haki zao zinapotea tena kwa njia za kibabaishaji ambazo ziko wazi kabisa. Kwa hiyo mzee Everest Mushi, wewe tulia, pole na yaliyotokea, lakini na uhakika iko siku.